Kuyumba yumba hivi, anaokota pointi zake tatu, anaweka mfukoni. Hiyo ndiyo sifa ya bingwa. Sio katika nyakati ngumu pia unapoteza mchezo. Katika nyakati ngumu okota alama tatu. Kwa hiyo wana Yanga leo tunavyoondoka hapa Muda Complex, of course uwanja unaitwa Muda Complex. Tunavyoondoka hapa Muda Complex tukiwa kwenye magari yetu, tukiwa kwenye vyombo vya usafiri vya umma, tukiwa magrupu yetu ya WhatsApp, tunajadili timu yetu tukiwa tupo kileleni na tuna pointi tatu. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnaelekea Mbeya kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine. Moja ya michezo katika ligi kuu inakuwa migumu sana, hususan kwa Yanga tena Sokoine.
Na hilo ndo jambo ambalo kimsingi linatuumiza kichwa. Yaani sasa hivi kila mechi tunayocheza kama fainali. Yaani hii hali inatuumiza kichwa kwa sababu lazima tutafute sehemu to make a statement kwamba hii ni club kubwa na hii ni Young Africans. Hii hatua tunakwenda kila mechi kama Ivory Coast wanavyocheza kule AFCON, haya mambo kiukweli yanakuwa yanatupa stress. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mechi inayofuatia kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga pale Sokoine Mbeya, basi wachezaji wetu wakatupe burudani. Squad yetu kwa wale ambao walikuwa wanauliza, wale ambao walikuwa hawapo, leo mmemuona Ibrahim Bacca amerudi kwenye timu, Bakari Mwamnyeto tayari amesha recover na yeye atarudi kwenye timu. Augustine Okrah amerudi kwenye timu, Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu tayari yuko Dar es Salaam amerudi kwenye timu. Djigui Diarra muda wote kwa sasa hivi naye ataingia kwenye timu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tukienda Mbeya tunakwenda tukiwa na full squad ambayo itampa option nyingi Master Gamondi kwenye kuchagua timu ya ushindi. Haya ni mambo ya muda. Unajua kwenye ligi hauwezi ukacheza tu smooth michezo yote 30. Lazima nyakati kama hizi zitokee, hata Liverpool, Man City huwa wanapitia hizi. Lakini kitu cha msingi kwetu tunashinda mechi, tunapata point tatu. Kwa hiyo ndio pressure ambayo tunapungukiwa nayo kidogo. Lakini kiukweli mechi inayofuatia lazima tu step up, tuonyeshe kwamba sisi ni timu kubwa na tusukume hiyo message kwamba tucheze vizuri tupate matokeo mazuri.
Mwanzo ilikuwa ni Yanga uwanja wa Chamazi ni wao, lakini naona Mudathir sasa naye anaibadilisha kwamba Chamazi ni yake.
Muda Complex. Dakika zake zile zile ambazo aliwanyoa Namungo, akawanyoa Dodoma, amewanyoa pia na Mashujaa. Yaani muda dakika ya pili anaweza asifunge goli. Ila akishafika 85 kwenda huko, muda lazima akupitie. Ni muda na anacheza na muda. Kikaribia kufika mwisho mwisho pale, akiangalia jukwani wananchi hawana raha, lazima asogee kwenye box. Akisogea kwenye box anaupitia kama upepo. Muda Complex leo pia imefurahia tena.
Kiwango cha Joseph Magoli.
Joseph Magoli bwana, kwa watu ambao wanajua football wameshajiridhisha. Nimeona mijadala mingi ikiendelea magrupu ya WhatsApp kwamba huyu jamaa anajua boli, huyu jamaa anajua boli. Na kitu nilichowaambia mechi iliyopita, mchezaji mpya kama yule kuadapt haraka kwenye timu, kikosi cha kwanza, kuweza kuzoea mazingira ya ligi na impact yake mnayoiona, sisi inatupa furaha, ni positive tunaziona. Yaani kuna positive nyingi. Kama leo ame create nafasi pale kwa Maxi, tumeshindwa kuitumia, lakini unaona pia receiving yake, dribbling zake, passing yake ni nzuri. Kwenye upande huo tayari tunampa 100%. Tunachokisubiri sawa na Yanga ni goli lije. Na inshallah as soon as possible goli la Joseph Gede litakuja. Na siku atakayofunga haitakuwa moja, nawahakikishia. Haitakuwa goli moja. Siku atakayofunga atafunga mawili matatu.
Goli linalosubiriwa sana huwa ni tamu.
Kama la muda leo.
Augustine Okrah.
Augustine Okrah amekuja kama Osimhen, hamkushtuka?
Osimhen.
Mlimuona kama Osimhen? Ile ni nini wasema? Ni protection ya uso ambayo watu ambao wamepata madhara sana ya kichwa huwa wanavaa. Inamprotect mchezaji kwa mishipa ambayo ilipata madhara isidhurike kwa karibu zaidi. Inaweza kadhurika lakini sio kwa ile mgusano wa nguvu wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amerejea. Na tumeona impact yake kwenye timu. Kwa hiyo tunaamini kadri tunavyozidi kwenda mbele na yeye atarikava vizuri, tutakuwa tuna timu ya kutosha kuja kutupa ubingwa msimu huu.
Tanzania Prison anajiandaa kutia keki mchanga
Hawataiona keki itakuwa ipo jukwaani. Kwa hata mchanga wakirusha haitafika.
Kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Sasa hiyo ndio ni ajenda tofauti. Keki yetu hawezi kutia mchanga. Keki yetu ya birthday miaka 89, yani tuisubirie. Hivi unajua miaka 89 ni mbibi kabisa, ni mbabu huyo. Uje umtie mchanga kweli keki yake? Huwezi kutia mchanga.
Lakini kama hali ulibahatika kuona kuna video clip ambayo ilikuwa inatembea, sijui ni kiongozi yule wa prison akituma salamu kwenu, pengine na hili labda linaweza.
Salamu zinatumwa Radio 1, zinatumwa wapi huko, tusembuse yangu tumiwa salamu. Mwambie tumezipokea, tunakuja Mbeya. Tunafanya party yetu afu tunakwenda kufanya party na wao. Jambo la muda tu.
Umepiga mkwara kwamba watapiga kwata wakati nyinyi mnapiga pata.
Hawa wenzao pia walikuja hawa mashujaa nao magwaride mengi wametushatisha hapa na nini, combat nini, lakini tukawaambia combat zina hizi ngao hizi. Humu wataingia wachezaji wetu na wachezaji wetu. Tumechukua alama tatu. Kwaona hao wenye makwata huko waambie tunakuja, kitakwenda kupigwa pale Sokoine.
Hadi kiwango cha Gift Fred, mechi ya tatu mfululizo anacheza, unaona akileta ushindani kwenye eneo la mabeki wa
Wewe unaitwa nani kwani?
Levuba kutoka media gani? Mwananchi. Uko vizuri sana. Muuliza swali la mpira. Hao wote wana maswali ya mpira. Swali lako la mpira. Yaani umeangalia mpira umechagua swali zuri. Gift Fred, Gift Ugwadu. Wakati tumepata nani kacheka? Gift Fred, wakati tumepata changamoto ya kukosa huduma ya Bakari Mwamnyeto, huduma ya Ibrahim Bacca, watu wote mlikuwa mna wasiwasi bwana, itakuwaje pale Dickson Job anacheza peke yake. Gift ameonyesha impact yake na mchango wake kwenye timu, na ndio maana tulisajili ma center back wanne wenye uwezo unaokaribiana, ili moja ikosekana moja ingie atupe mchango wake. Kwa hiyo amecheza second half, mwalimu akawa na nafasi ya kumleta Baka ambaye ametoka kwenye majeruhi kidogo na aweze kuadapt hiyo pitch feeling kidogo, apate match fitness, tuanze kuendelea mbele kwa pamoja.
Johora leo umemuonaje leo?
Johora kipa mpira, Eric Johora ni kipa mzuri na wote nyinyi mlikuwa mnajua kwamba akapita Yanga yule anaweza kawaachia, lakini mmeona bonge moja la nyanda. Sema tu competition huku ilikuwa kubwa, tukamfungulia fursa kijana aende akatafute sehemu nyingine na anaonyesha quality yake. Na ameniambia hapa napambana huku nirudi hapa.
Anapambana rudi hapa.
Na hii ndio kazi, yani hii ndio watu wacheza mpira hawa wa Tanzania wachukue hii mentality. Yaani unavyoachwa na hizi timu kubwa haimaanishi maisha yako yameisha. Maana yake nenda katafute sehemu, nenda kapambane, waonyeshe watu kwamba wewe uwezo bado upo. Ameniambia mimi nimepambana na leo ilikuwa ni sikukuu hapa niwaonyeshe, alafu nirudi. Kaambia basi inshallah wewe pambana, uongozi umekutazama hapa, performance ikiwa nzuri utarudi inshallah, hamna shida.
Semaji, watu walikuwa wanasema Max amemisi sana kufunga na watu walimisi Yes, hebu zungumza kidogo kuhusu Max, wale waliokuwa wanasema kwamba kiwango chake kimeisha, ndo basi tena.
Nakafunga goli gumu. Kafunga goli gumu sana. Hamna aliyesema hivyo. Kwanza njia yoyote yenye ugumu inataka magoli kama ya Max. Tusha kuzindua njia mpya. Naye kazindua njia mpya.
Njia gani semaji?
Njia kama mtaani kwenu imejengwa ukataka kuizindua.
Barabara ifunguliwe, watu wapite.
Inakuwa ina ugumu wake. Inakuwa ina ugumu wake. Kwa hiyo inabidi uwe shupavu kweli kweli. Wewe mbona unatabasamu tabasamu?
Ushawahi semaji?
Cheka kweli wewe unacheka tumboni.
Semaji, uliwahi kufungua njia kama Max alivyofungua leo?
Goli alilofunga Max leo ni lile goli ambalo amelisubiri kwa hamu, lile ugumu wake. Kwa hiyo tayari amesha nawa mikono, sasa hivi kazi inaendelea mbele, Max ni kurudi kufunga. Unajua mimi natazama mechi ya Prison inshallah. Tutakuwa tumerejea watu wetu wote pale juu. Tutakuwa timu yetu pale. Yaani tusubiri tu ifike Jumapili inshallah. Kesho Mzizima Dabi, mechi gani? Kesho kiukweli kabisa, kesho mechi ya Azam Football Club na Simba. Kiukweli kabisa mimi sina timu nitakayoshabikia. Matokeo nataka pale ni sare. Ikitokea basi Mungu kaamua mmoja afungwe, basi afungwe kolo, wallahi. Yaani mimi sitaki afungwe yote. Mechi ikiwezekana ishe, ndio ninachokiombea. Lakini Mungu akisema leo afungwi mtu. Si ndio bwana? Leo hamna sare hapa, atakuwa afungwe mtu. Basi dua langu nipate mtu wa kumcheka. Azam iko Ibwe na Zaka. Ukiwacheka leo imeshaisha. Nataka afungwe kolo.
Nataka media.